Mjomba! Mjomba nyoka huyo! Mjomba nyoka! Mjomba nyoka huyo! Mjomba! Mjomba nyoka! Mjomba! Mjomba!
Mjomba nini?
Mjomba, nimemwona nyoka hapa wanapita kipindi una swali.
Mjomba, kwani umesahau misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kwamba mtu anapokuwa na swali, Mwenyezi Mungu humtushia malaika wa ulinzi. Kwa hiyo huyo nyoka pengine ni malaika,
Lakini mjomba, nimemwona nyoka kabisa hapa wanapita na sio kawaida.
sio wa kawaida.
Ndiyo.
Una maana gani mjomba kwamba nyoka aliyepita sio wa kawaida? Alafu mjomba, umeshaanza kunichanganya. Unakumbuka juzi ule mjusi uliotaka kuingia kwenye maji ya kunywa? Uliniambia mjusi sio wa kawaida. Leo nyoka kapita, unaniambia nyoka sio wa kawaida. Mjomba una nini? Mbona unanichanganya? Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Chukua mkeka, twende ndani, sawa?
Sawa.
Anaonekana ni mtu wa dini sana, lakini nitampata, nimpeleke huko kwa wazazi wangu ujinini.
Hey jamani, subirieni kwanza. Shogangu una moyo. Hivi ni kweli unaolewa?
Sasa sio moyo tu. Yaani una moyo mkubwa haswa. Maana sio kwa mwanaume yule. Yaani kwa pale umebugi. Mtu hana hela, hajitoshezi kwa chochote. Bado ndio kwa na wewe unajitafutia nini wewe? Hebu tuangalie sisi wenzio, tuangalie sisi wenzio. Wanaume zetu wote wana hela. Yaani hizo hela sio vijihela, ni noti dada. Sawa? Hangaika nao kikapu kumwenzio akakulaze na njaa. Jiangalie na brandi yako.
Jamani. Nyie mpoje? Baada mumpe ushauri mzuri mwenzenu, baada mfurahia anaenda kuolewa, ndio kwanza mnaanza kumpondea huyo mume wake. Hivi hamjui kipindi cha ndio ule nyama mbichi? Kapenda bwana, we vipi? Wewe mwenye hela amekuoa. Si mpaka leo bado unadangadanga naye tu.
Bora hata udugu wangu umeweza kunisaidia kunijibia hawa vigagulo. Hivi nyinyi bado nyinyi ndio kunishika katika hili jambo langu. Najua nyinyi ndio na watu pambe ndugu zangu Shangwe shangwe nyingi. Kwa kwamba ulikuwa unafiki ule. Kwa hapa sasa hivi ndio mnajua kama yule mwanaume bwana yule hana hela, sijui na nini. Tuacheni jamani, roho mbaya. Hizo ni roho mbaya ambazo nataka kuzileta hapa. Alafu msitaki kunivuruga kichwa. Bwana wa kwangu. Mwanaume wa kwangu. Aya na hela wewe hana hela ni wa kwangu. Nyinyi bakini na hizo hela zenu na mabwana zenu wenye hela. Maisha yenu yaendelee. Mimi ndio hivyo tena. Shama nataka kupata ndoa sasa hivi.
Basi sawa jamani, mwacheni tu aolewe. Hapa cha kufanya tutampelekea vyombo mama, vitenge mama, mazawadi mama, kama yote shoga yangu.
Kama umempenda familia mimi nitakuletea hiyo kabati, lakini hatari na nusu damu kubwa.
Sasa hiyo ndio maneno. Mama mshataka kunipagawisha sasa hivi hapa. Mimi najua tena nyie ndo amsha amsha. Matashtiti kibao. Tena mnataka mnivuruge mimi hapa sasa hivi.
Damu kubwa ameisha, kwa sababu tumeshaambiwa ameisha.
Jipe moyo tu, huyo mwanaume lazima awe wangu na nitampata.
Ndoa tunayo, tunatamba nayo.
Hey, hey! Anaolewa! Na bwana ninatamba naye.
Wewe.
Lazima nikupate. Haya maji ukinywa lazima unikubali, nikakutambulishe kwa wazazi wangu. Nikisema nakupenda hutaweza kunikatalia.
Mjomba usinywe.
Mjomba, nini tu unafanya? Yaani unaona nataka ninywe maji, alafu unakuja unayapapua yanadondoka chini. Una nini?
Mjomba, hayo maji hupaswi kunywa. Kuna vitu nimeviona.
Vitu gani mjomba? Unajua unanivuruga. Kwani una nini kwenye kichwa chako? Unajua sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Nikitaka kufanya jambo unanizuia, unaniambia hicho kitu si cha kawaida. Una nini mjomba?
Hapana mjomba, mimi mwenyewe sielewi nina nini, lakini kitu kibaya nina uwezo kukitambua.
Mjomba unanichanganya. Ina maana haya maji niliyokuwa nakunywa ni kitu kibaya, si ndio? Si ndio?
Ndiyo mjomba, ndio maana nimeamwaga.
Ushaanza kunipanda kichwani. Hebu twende ndani, tupeleke meza. Shika maji. Shika ya maji, twende ndani. Nataka niende kwanza nikamuulize huyu mtu. Twende.
He, mpenzi wangu. Mbona hivyo? Karibu tuzungumzie ndani.
Sidhani kwamba kuna mazungumzo ya kuweza kuzungumzia ndani. Kilichonileta ni huyu, na afadhali umetoka wewe. Njoo tuzungumze hapa.
Njoo tu baby ndani, hamna shida.
Sitaki kuonana na mama leo. Wewe njoo.
Vipi tena mpenzi wangu?
Unasikia? My future wife. Kuna jambo haliko sawa. Na hilo jambo ambalo halipo sawa ni kuhusiana na huyu mjomba wangu.
Kivipi sasa?
Mjomba wangu kuna mambo huwa ananifanyia na huwa anasema kwamba hili jambo halipo sawa. Nashindwa kumuelewa. Kuna siku tulikuwa tunakula ugali. Ule ugali aliumwaga, akaniambia mjomba, huu ugali hupaswi kuula. Sio ugali wa kawaida. Nikachukulia kawaida, labda ni utoto. Kuna siku nyingine nilikuwa na swali. Akanambia mjomba, kuna nyoka akapita hapa. Na huyo nyoka aliyepita si wa kawaida. Nikajua ni utoto. Sasa hii ya leo imekuwa kiboko. Nilikuwa nataka kunywa maji, kaja akamwaga maji, kavunja na kikombe. Akasema hayo maji sio ya kawaida. Kwa hiyo mke wangu, hili swala unalionaje?
Eti kwa nini unakuwa unamfanyia hivyo mjomba wako?
Anti, hata mimi sielewi maajabu haya nimetolea wapi.
Kivipi?
Najikuta na uwezo mkubwa wa kutambua mabaya ambayo anataka kumtokea mjomba wangu.
Wewe mtoto wewe. Baby, mbona sielewi?
Na kitu kingine, haya mambo yanaonekana kabisa yataharibu ndoa yenu ambayo mnataka kufunga.
Ndio hayo sasa mke wangu, sikia. Sijajua cha kutazama, labda marafiki zako mpenzi wangu pengine hawataki mimi na wewe tufunge ndoa, wana wivu. Na wewe ndio una marafiki wanoko wanoko. Mimi sina rafiki mnoko. Angalia katika mashoga zako. Hawapendi, pengine wivu.
Kwani ni mambo gani unayoona Hailati? Mbona kama unanitisha?
Mambo yenyewe ndio hayo hayo ambayo nimetoka kuambia.
Okay. Bibi, yani hapa mmenivuruga kabisa. Yaani mmenivuruga. Yaani unajua kabisa hii harusi ndo kwanza tunaipambanua. Tunaipigania harusi ndo kwanza ipo karibu. Afu vitu vyenyewe vinatokea kama hivi.
Ndio nimekuambia mke wangu, angalia, labda kuna watu hawataki mimi na wewe tufunge ndoa. Eh? Au una mpenzi ambaye mlikuwa mmeshaidiana naye, anapitisha pitisha vidudududu ili mambo yasitimie.
Hebu sikia kwanza, ngoja. Kwa kuwa umekataa kuingia ndani nataka kumsalimia mama. Hebu ngoja kwanza. Nyie nendeni. Alafu kesho tutakuja tutakaa tutajadili ya mambo yanaendaje. Ila kiufupi haya mambo ni yanachanganya.
Unataka kuniambia hujui lolote kuhusiana na hili?
Bibi, yani ndo kabisa umenivuruga yani hata sielewi vitu anavyoviongea. Kwanza hapa nataka inabidi nikae nitafakari vitu vinavyomtokea yani vinakujaje kujaje.
Okay. Sisi tunaondoka. Ila jitahidi kesho asubuhi njoo nyumbani.
Sawa.
Twende mjomba.
Huyu mtoto ni nani? Mbona ananiharibia mipango yangu? Sasa ngojea nimkomeshe ili mambo yangu yanyooke.
Yaani bibi ukiwa nyumbani ndo unakuwa hivi. Maana uko lafu lafu, yani uko mchafu mchafu tofauti hata na njiani umo barabarani.
Sasa mpenzi wangu, hivi ni mtu gani ambaye anatoka nyumbani kwake alafu anaenda kutembea mtaani akiwa mchafu chafu, wakimchukulia mwehu wakampiga mawe? Kwa hiyo mtaani lazima niwe smart. Haya ni mazingira ya nyumbani. Nikitaka kutoka nitajiweka sawa.
Haya tena. Kanzu yako liko wapi? Maana toka tumetangaza ndoa baba wewe na kanzu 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 na wewe kanzu na wewe. Haya leo umetupa.
Si nimekwambia mazingira ya nyumbani silivaagi, labda muda wa kuswali. Kwa mfano asubuhi nimeswali, saa 7 tena nitalivaa naenda kuswali.
Haya tuachie na wewe. Mbona anti yangu si moja?
Yaani unajua mjomba yule huwa na tabia ya kuondoka hata aniagi, lakini imeshakuwa mazoea, sina wasiwasi na yeye. Atarudi tu, nahisi ameenda kucheza na marafiki zake, kana kwaga hapa tu. Ehe,
Chana nywele hizo.
sawa, tachana, lakini ngoja kwanza, si kwenye harusi nitafunga kilemba. Ehe, vipi? Ndio umekuja tu discuss swala la mjomba au?
Maana nimekaa nyumbani naona yani kabisa mnanivuruga vile jana mlivyokuja yani na yale maneno aliyokuwa anaongea. Nilijua labda nitamkuta tukae naye chini tujaribu kuzungumzana, maana vitu alivyoviongea ni kwa kweli mpenzi wangu hata sijalala nawaza, ni muda wote naseka huyu mtoto anaona nini? Na si unajua tena bibi, mambo ya faragha ukishatangaza mbele za watu wagani.
Sasa mpenzi wangu,
Yaani hila ile zinakuwa nyingi. Sasa kwa yeye mtoto, na mimi ninavyokupenda sitaki hata yani itokee dosari yoyote ile katika ndoa yetu.
Shida ni kwamba umeshindwa kujiongeza kitu kimoja. Wewe unafikiri utakaa nini na mjomba na umri wake mdogo afu discuss naye? Zaidi ya matukio yakitokea anakuambia mjomba hicho usifanye hivyo, hicho hakifai, sio cha kawaida. Kwa hiyo cha msingi ni mimi na wewe tu discuss. Tufanye vipi? Mimi na imani kama marafiki zako wanatuloga. Kwanza tumekosea kuwatangazia mama, tungetangazia ndugu, tusome marafiki. Marafiki wape kadi, yani ndoa ikikaribia ndio unawapa kadi.
Kama kuna kitu hivi, maana marafiki zangu wale nao.
Tunafanyaje?
Sema bibi akijaribika kitu. Bado mapema.
Nahisi kuchanganyikiwa mpenzi wangu. Lakini hebu twende baa kwanza tukanywe hata soda ili kurefresh mind.
Wewe tena.
Yeah. Twende.
Sawa, kajiandae.
Sasa
Mimi siwezi kutoka na wewe.
Sasa najiandaa ni labda kuoga tu, lakini ninampiga nguo hizi hizi. Unasikia? Nifuate chumbani na hivi vitu. Njoo.
Aya.
Mume wangu, kosa langu mimi liko wapi mpaka unanipiga kiasi hichi? Kukwambia tuende tukapime ili tujue afya zetu. Kwa nini hatupati mtoto ndo unanipiga?
Mke wangu Nukti, nisha kuonya mara kadhaa swala kwenda kupima. Mimi siko tayari. Na kuhusu mtoto, Mungu mwenyewe ndiye atakayetupatia. Hayo ni majaliwa tu. Sasa nashangaa, twende tukapime, twende tukapime. Mimi hapa sijakuoa kwa ajili ya huyo mtoto.
Unakosea mume wangu, mtoto ni baraka katika familia. Tena tukapime mume wangu, nakuomba.
We unaniambia mtoto ni baraka za Mwenyezi Mungu? Kama ni baraka, mimi nimeshazipata tangu nazaliwa na nimekuweka hapa ndani tuendelee kuishi kama mume na mke. Sio kama nielewa.
Lakini mume wangu.
We kaa kimya. Mimi ndio mwanaume mwenye mamlaka humu ndani. Kila kitu ninachokizungumza lazima ukiwa kama mwanamke ukifuate. Alafu sisi wanaume huwa tuzungumzi mara mbili mbili, tunazungumza mara moja tu.
Sukari hapa. Hivi unajua mpenzi wangu umenibadilisha sana. Katika maisha yangu sikuwahi kufikiri kwamba nitakuja kuwaza nipate mwanamke. Na hatimaye ndoa yetu inakaribia. Japo naona kama kuna vizingiti zingiti, yani kuna watu ambao hawapendi hii ndoa yetu iweze kutokea. Lakini I swear to my God, nitapambana mpaka jasho langu la mwisho kuhakikisha ndoa yetu inafungwa. Because I love you.
Love you too, baby. Ile sema kweli hivi vitu vinanichanganya mpenzi wangu. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Kuna nini katikati? Maana nashindwa kujua yani sababu, ila maybe tujaribu kumuomba Mungu hivyo tunaweza tukafanikiwa kiwepesi zaidi, lakini sasa kama mambo yenyewe ndio yameshaanza kuwa hivi napata wasiwasi.
Kitu usichokijua my wife to be ni kwamba siku zote mti wenye matunda ndo unapigwa mawe ili yale matunda yadondoke, na yakishadondoka wale wevi ambao wameyapiga mawe huja na kuyaiba. Kwa hiyo mimi naamini ni maneno tu ya wanaotaka kuja kukuiba mpenzi wangu ili mimi nikukose. Sasa nakuahidi nipo ngangali katika penzi hili, sitoogopa vita wala kitu chochote ambacho kitanikatisha tamaa ili mimi nisije kufunga ndoa na wewe. Labda nikuulize swali moja mpenzi wangu. Do you love me from bottom of your heart?
Ndio mpenzi wangu, yaani nakupenda.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Kunywa. Cheers.
Alafu baby,
Yes.
siku ya leo na surprise kubwa sana. Kuna kitu nataka nikuambie mpenzi wangu, nikuonyeshe.
Wow. Kitu gani hicho mpenzi wangu?
Fumba macho.
Ha?
Baby, funga macho.
Nimefunga macho. I'm waiting for your surprise, baby. Baby. Why? Baby. Baby. Oh my God.
Umefanya kazi nzuri sana ndugu yangu. Nashukuru sana.
Wala usijali. Kikubwa tuone tu anakupenda kweli au anataka kuchezea.
Sawa, naona mipango yetu inaenda vizuri. Ngoja tuone mwisho wake utakuwaje.
Sawa, lakini tunatakiwa tumpe mitihani hiyo miwili. Akifanikisha na hii basi kaweza.
Sawa, bye baadaye.
Haya poa.
Jack. Jackie. Jackie. Jackie, nina matatizo. Nilikuwa na rafiki yenu Salma, tulikuwa tunakunywa soda. Lakini kwa bahati mbaya sijui nini kimemkuta mpenzi wangu.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi bwana?
Sikiliza Shem, nikwambie, rafiki yako imetokea bahati mbaya kakimbia tu from nowhere, na sijui nini kimemkuta, na kinachoniumiza akili ni kwamba hapokea hata simu zangu.
Umempiga?
Sijampiga mimi, nimpige mwanamke ninayempenda. Kwa nini nimpige? Ila amebadilika ghafla, sijui amerogwa, sijui ni nini, hata sielewi. Yeye ndo kanilamba kofi hapa, afu akakimbia.
Asa yani mimi nashindwa kuelewa, mtu tu awe kama chizi ainuke akukimbie wewe.
Okay. Sio kudiscuss hayo mambo barabarani. Naomba mpigie kwenye simu yako.
Wewe kwani usimpigie wewe?
Simu yangu apokee, nimekwambia. Yaani baada ya kukuona nimeona afadhali. Kwa hiyo mpigie wewe.
Mambo haya mengine sana.
Wewe mpigie, wewe mpigie.
Shem, nasikia patikana.
Sasa kwako hapatikani. Kwangu inaita hapokei. Kimemkuta nini mpenzi wangu Salma lakini? Okay, nishajua cha kufanya. Naenda kumtafuta.
Asa wewe unaenda wapi?
Naenda wapi? Sinaenda kumtafuta mpenzi wangu.
Unaenda kumtafuta na jua kalili?
Huyo ndio mtakuwa wanga.
Wakubwa. Aya, tutajua mwenyewe na suluhisho lako.
Baby. Sasa mbona Na mimi hapa. Vipi kwani?
Mbona unaniumiza mpenzi wangu?
Nakuuliza.
Ulipatwa na nini?
Mimi mwenyewe sielewi. Sina ni kitu gani kilichonikuta nikajikuta niko njiani peke yangu. Nikasema wewe unanitaka niende nyumbani kwanza nikajimwagie maji. Niende nikamtafute tena mpenzi wangu. Nakupigia simu zangu upokee.
Hivi unajua nimekutafuta sana. Tokea uliponipiga kibao cha kwenye mkono, then ukakimbia. Na kuita nyuma uitiki. Na kata kona haupo.
Kibao tena.
Wewe umenipiga kibao tukiwa baa pale tunakunywa soda. Okay. Tusina maelezo mengi. Kachukua kiti ndani uje tukae hapa tuzungumze vizuri. Kwa sababu umekuja. Ingia ndani kachukua kiti.
Sawa basi usiwe hivyo, kwa tu kawaida. Si unajua tena mambo yenyewe ndio kama hivyo baby ya.
Sawa, kachukua kiti. Unajua baby, nashindwa kukuelewa. Hivi unajua nimehisi kama umekuwa mwehu eti. Yaani umesema na kusurprise. Una surprise bonge la mbao. Sijajua ulikuwa na maana gani. Je, ni wewe akili yako au kuna kitu kinaendelea?
Ila baby, mimi mwenyewe pia kuna vitu vinavonichanganya. Nashindwa kuelewa kabisa ni nini ambacho kinaendelea katika haya mahusiano. Ila bibi, mimi leo nimekuja na habari mpya.
Habari gani tena? Au ya kupigana makofi au?
Yaani ninavyokutizama naona kama utapata tabu sana ukiendelea kunizingatia.
Nitaendelea kupata tabu. Una maana gani?
Bibi, unajua mimi naona haya mambo yanapoendea, yaani nitazidi tu kukuumiza mpenzi wangu.
Ina maana unipendi? Ina maana mimi nafanya yote kwa ajili yako, unipendi, si ndivyo?
Hapana, sio hivyo, lakini ninachokiona mimi hapa, utapata tabu katika haya mahusiano, hata kuweza kupoteza maisha. Kwa hiyo nilikuwa naona kama itawezekana, bora tu hata tuishie hapa.
Yaani unamaanisha mimi na wewe tuachane? Sababu kubwa ya mimi na wewe kuachana ni nini? Hizi changamoto au?
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinajitokeza, mimi mwenyewe nakuwa sielewi. Kwa hiyo naona nitakuja nitakuingiza katika matatizo makubwa sana.
Labda nikwambie kitu mpenzi wangu. I'm ready to die for your love.
Bibi, hata kama ikatokea kitu cha kuweza kupoteza maisha yako, utakuwa tayari kwa ajili yangu?
Penzi langu kwako limeshaota mizizi. Sidhani kwamba kuna jambo lolote labda linaweza likatokea likanitenganisha mimi na wewe, except kifo. Labda wewe ndio uniache, lakini sio kwa changamoto ambazo zinakuja kuzuia penzi letu. Do you love me?
Bibi, kweli mimi nakupenda, lakini kwa haya mambo ambayo yanajitokeza mimi kweli na wasiwasi mpenzi wangu.
Stop. Kama ni hizi changamoto nitakabiliana nazo. Siwezi sema sikupendi kwa sababu ya changamoto. Nakupenda by any means. Kwa namna yoyote ile, kwa changamoto yoyote ile, nipo tayari kukabiliana nazo changamoto ili mradi hili swala letu la ndoa litimie. So, I have one question for you. Do you love me?
Yeah, baby.
I love you too.
I do.
Wewe ni nani na unataka nini kwangu?
Utanijua. Unamfahamu huyu?
Ndiyo, namfahamu. Huyo ni mke wangu mtarajiwa. Hivi karibuni tutaenda kufunga ndoa, na ananipenda na mimi pia nampenda.
Huyu mwanamke ni mchawi. Pia yupo katika harakati za kukuua. Kwa hivyo kuna vitu viwili ukirudi nyumbani atakufanyia. Atataka akukumbatie au akupe mkono. Kwa hiyo usikubali hata kimoja. Ukifanya hivyo utakufa.
Kwa hiyo nikimkumbatia tu mimi nakufa, nikimpa mkono mimi nakufa.
Usijaribu kabisa.
Kwani we ni nani na nani kakutuma kwangu? Au nyie ndo mnataka kukorofisha ndoa yetu isitokee? Nyie ndo mnaotusumbua, sio? Hamtaki mimi na yeye tufunge ndoa.
Mimi ni malaika. Kwa heri.
Umefika saa ngapi hapo?
Baby, hivi unajua mimi niko hapa muda mrefu. Na hapa nipo tu kuna muda tena mpaka nikaa nataka niondoke kabisa. Yaani nimekaa muda mrefu hapa nakusubiri wewe tu. Alafu baby, yaani unajua leo nataka nikukumbatie mpenzi wangu. Yaani mimi si ni haki, yaani tukumbatiane hata sekunde 5 7.
Mara nyingi huwa ukitaka kunikumbatia uniambie. Kwa nini leo umeanza kuniambia nikukumbatie?
Basi tu yaani nimetoka nyumbani nawaza na kuwaza nikumisi mpenzi wangu.
Sikiliza sasa. Utanikumbatia kesho. Basi tu, yani nimeamua utanikumbatia kesho.
Basi sawa, kama umekataa nisikukumbatie basi hata mkono. Mkono baby.
Almasi. Vipi? Siku yenyewe ndo leo. Ngoja tokea.
Okay. Sawa, tutaondoka. Sasa baby, nakuomba uende nyumbani. Unamuona huyu? Kuna ka issue fulani naenda kukafanya. Mimi nikitoka jioni nitakupigia simu uje. Sawa?
Aya.
Bye. Ulichokosea wewe hukuwa na uhakika mpaka unakuja kuniita. Kwa sababu gani? Pale umenikuta niko naongea na mpenzi wangu. Na alikuwa ameniomba kitu kidogo tu, kumkumbatia au kumpa mkono. Vyote nimeshindwa kumtimizia kwa sababu ya hili dili ambalo umeniitia. Lakini mwisho wa siku unakuja angalia sasa tulivyopata aibu pale.
Ndugu yangu usinilaumu mimi. Sawa. Kumbuka sasa mimi tumeitafuta kitambo, tumeshapanga na siku. Umeona? Mimi kwa sababu kuja kukuita. Cha msingi hapa ni tuangalie cha kufanya.
Sasa unaangalia cha kufanya kitu gani? Sikiliza. Mimi acha niondoke. Acha niende nyumbani nioge, nipendeze, niende nikamwombe msamaha mpenzi wangu. Kwa sababu nimeshamkosea. Alafu usichokijua, yule mwanamke kwao zipo, wana hela. Mimi nahangaika tu kutafuta tafuta hivi vidogo vidogo vidogo, wewe cheka tu. Nahangaika tu ili nitunze heshima tu nisidharaulike mbele yake. Lakini nikimwambia bibi na shida na 200,000 300,000 ananipa. Ukawa unaelewa hiyo. Kwanza naona napoteza muda. Sikiliza. Chukua 50 zako, mimi nachukua za kwangu. Naenda kuoga nikaombe msamaha.
Wasikia?
Oh baby, bora hata ulivyofika. Maana hapa nimekaa mpaka naanza kusinzia.
Ina maana hukwenda nyumbani?
Nimeenda nyumbani, nimeshaoga tayari, nimebadilisha nguo, lakini baby mimi kuna kitu ambacho kwa bado hujanitimizia. Kwa ndio maana nimerudi.
Kitu gani?
Baby, si nilikwambia nimekumisi. Nilitaka pale nikuage, hata kushika tu mkono pia ukaitwa pale na rafiki yako ukaondoka.
Kwa hiyo umerudi ili mimi nitimize ulichoniomba. Hug au kunipa mkono, si ndio?
Sasa baby, kwani hapo kuna shida gani jamani? Haya baby, basi hata mkono. Baby, hata mkono.
Hongera, umefanikiwa kumpata ndugu yangu.
Acheni basi. Mnafahamiana? Ina maana mnafahamiana, sio?
Ndiyo, sisi ni ndugu. Tulikuwa tunakujaribu tu tujue upendo wako wa kweli.
Baby. Ni mazingaombwe, si ndio? Unatokea, unapotea, unatokea, unapotea, mazingaombwe. Baby, kumbe uko unalijua hili. Mimi nadondoka barabarani huko naonekana mwehu kwa sababu yako, sio? Mazingaombwe gani ya kunitesa? Mazingaombwe gani? Sijaelewa bado.
Baby tulia. Kwanza ongea mpenzi wangu. Maana kiukweli umenifurahisha. Yaani nimefurahi sana kupata wanaume design yako. Kisikutishe hichi kitu kwa sababu hii ni imetokea tu kutokana na mimi mwenyewe. Nilikuwa nataka mwanaume ambaye atakayenipenda kwa dhati, kwa kuweza kunivumilia matatizo yangu, shida zangu. Kwa sababu sasa hivi vijana wengi sana wamebadilika. Kwa hiyo mimi na ndugu yangu hapa tuliamua tu, tulikaa tukajadili, then tukufanyie haya mazingaombwe ya kawaida tu mpenzi wangu, hata usijali. Ni kawaida tu.
Kwa hiyo umekipata ulichokuwa unakitaka, sio?
Sio kwa ubaya mpenzi wangu, ila nimefurahi na nimependa kuona kama unanipenda na unanithamini na unanijali. Na hicho kitu nimefurahi sana.
Okay. Sawa, nimekubali.
Twende ndani. Hongera baby kwa kushinda mtihani wangu. Nimefurahi.